TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان.
الإيمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل الضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. طيب, Uislamu kama zilivyotuelekeza khutba za Mtume zilikuwa zinagusia mambo yaliyoko mjini. Sasa wakati wetu hili jambo linatusumbua sana. Kila tukipanga khutba hii linatokea lingine la muhimu Ambalo lazima litahadharishwe. Tulizungumzia kuhusu ilmu lghaib na kumjibu mfumu anadai kwamba kuna ilmu siri. Tukamwambia hiyo ilmu hakuna, ende katika university za dunia nzima, katika vitabu vya kidini hataona kitabu kinazungumzia ilmu siri. Hakuna ilmu siri, bali kama nilivyokuelezeni katika kanda vizuri, siri ni mambo yetu tunafanya. Kuna mambo ya wazi na ya siri, lakini hakuna masomo wala katika Qur'ani ilmu inayoitwa ilmu ya siri hakuna. Tulitoa na aya za Qur'ani, inna Allah ya'lamu ma tusirrun wa ma tu'linun, Mwenyezi Mungu anayajua yale mnayozungumza siri au yale mnayatenda siri, na anayajua yale ambayo mnayatenda wazi. Kwa hivyo vitendo vyetu kuna vya siri na vya wazi, vitendo vyetu, lakini hakuna ilmu ya siri. Akasema katika Qur'ani, innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua siri na yale yaliyoficha mana zaidi, Allah anayajua. Kwa hivyo siri ni mtu kutenda kitendo fasi watu hawamuoni, au watu wawili wakazungumza mambo fasi watu wengine hawasikii. Hii ni siri, hii sio elimu. Hii anaijua kama ni kitendo alikifanya yeye mwenyewe cha siri, hakuna mtu alimuona. Sasa Mwenyezi Mungu haui fasi, yuko pamoja na wewe ukiwa peke yako anakuona, mkiwa wawili mnanongona anawasikieni. Ndio akasema ndani ya Qur'ani kwamba nilitoa hii aya, ni muhimu itizameni. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hawawi watu katika minong'ono wawili, alifanya hivi, tutamfanya hivi, Mwenyezi Mungu watatu yao. Mimi binadamu mwingine hawezi kusikia yale mlipatana siri, lakini Allah anayajua. Sasa hiyo sio elimu, ni vitendo. Katika vitendo vyetu kudhihirisha mambo. Kuna mambo tunayatenda dhahiri, mambo mengine tunayatenda siri. Ilikuwa hutuba ya leo ni kusozera sasa. Babu hutuba yetu ya leo ni katika mlango aliyeupa unwani mwanachuoni wetu muhaddith, mwanachuoni wa hadithi Imam Nawawi. Huyu ni mwanafunzi mkubwa wa Imam Shafi rahimahullah. Tunaona ajabu leo watu wa bid'a wanajinasibisha kwa Shafi'i, na huyo Imam Nawawi ni katika wanavyoni wa sunna, mwanafunzi wa Shafi'i. Bala Imam Shafi kakemea bid'a vibaya sana, akakemea hata bid'a ya mahitma, kumsomea maiti khitima aliyokufa, anasema thawabu hazimwendei. Akaleta na aya wala taziru waziratun wizra ukhra, wala mtu achukue mzigo wa mwenzie. Hata wiki hii imekwisha, nimeulizwa na mtu mmoja kwenye simu kwamba nasoma Qur'ani na mzawadia thawabu za kisomo baba yangu, inajuzu? Hii ni kiasi ma alfarigh. Kuna baadhi wanachuoni wamejitahidi, wanasema thawabu zinamwendea, lakini wanachuoni wa haki, kwa sababu Mtume alikuweko na Qur'ani ilikuweko na maswahaba ni wajuzi zaidi wa Qur'ani kuliko sisi, haikuthibiti zama za Mtume mtu yoyote, sahaba yoyote kusoma Qur'ani yeye alafu amzawadie thawabu za kile kisomo chake baba yake au mama yake. Lililothibiti wakati wa Mtume ni mtu kumtolea mzazi wake sadaka. Sadaka ndiyo iliyothibiti. Qur'ani ilikuwekwa haikuthibiti. Sasa mtu akipimia, hiyo ni kiasi ma'al farigh.
Haijuzu kufanya kiasi kitu wakati wa Mtume kilikuwa kipo. Watu wanafanya kiasi vitu wakati wa Mtume vilikuwa hakuna. Panatokea jambo tunapima lile linafanana na lile wakati wa Mtume ndio tunapimia, lakini la Qur'ani kufanya kiasi haijuzu, sababu Qur'ani ilikuwepo na sadaka iliyokuweko ikathibiti sadaka, haikuthibiti kusoma Qur'ani alafu kumzawadia maiti wako ile thawabu za ile Qur'ani zimwendee yeye. Qur'ani imethibitisha wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kuwaombea dua, e Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu wawili kama walivyonilea bado niko mdogo, tangu niko mdogo. Ili ndio liliothibiti. Mambo mawili yalikuwa zama za Mtume, likatumika ili, alikutumika ili. Kama ili tunapimia sisi lingelikuwa kheri, la sabakuna ilaihi, wa mwanzo wangetutangulia kulifanya. Hutuba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu ni babu annahyu an itiani lkuhan, an itiani lkuhan walarraf walmunajjimin wa ashabu ramli waturqi, waturqi bilhaswa watayara. Mlango unayekataza kuwaendea wapiga ramli wanayetumia majini, alkuhan. Kahin ni mtu mwenye anaagua kwa kuyauliza majini, anatumika na majini, wanamwita kahin. Haram, na hii ramli inamtoa mtu katika Uislamu. Wale mwenye kufanya yuko nje ya dini, na wenye kumwendea awapigie ramli kutumia majini, naye yuko nje ya dini. Annahyu, katazo, kemeo, an itiani lkuhan, kuwaendea watu wenye kuagua kwa kutumia majini, wanadai. Haya ni madai yasiyokuwa hakika. Walarraf, na kuendea wale wanaedai kujua mambo, arraf, wenye kujua mambo yanafanyika fasi wao hawako. Tazameni katika huyu mlango Imam Nawawi hakuweka kwamba na ilmu sirri. Anasema arraf. Arraf anakwambia hii pete ilipotea kule kwa shangazi yako bara 16, iko chini ya mtungi fasi fulani. Huyu ni arraf, mwenye kutafuta kujua mambo yenye alifanyika yeye hayuko. Haram kumwendea mwenye ramli ya namna hiyo. Kisha akasema walmunajimin, na ni haramu kuwaendea wapiga ramli kwa kutumia nyota. Kuna watu wanapiga ramli kwa kutumia nyota, yaani waandika vipande. Kuna waganga wa vipande. Leo ambie kwamba haki inagusaka kila fasi. Siku zote tulikuwa na vita wachimbua majini na wapiga ramli kwa majini. Sasa leo tuko na vita almunajimin, watu wa felek, watu wa anga, wanadai kwamba ni ilmu, wanaandika na mtete felufelu abjedi mzungu kama wanacheza kamari, na wao wanaandika alede den croquis, wanasema kutokana na hii picha utamziba mtu haja ndogo, andika hivi, uandike chini, uchukue majiwe ya mtoni, uandike majiwe matatu, uende saa 10 ya usiku, hata mtu mmoja asikuoni, uchukue majiwe katikati ya maji, uandike hii kutatu, hii talasim, uandike alam nashraa, uende ukatupe Ntahangwa. Tena mawe usiyatupe hivi, uyatupe umefulama hivi, hii na mimi nakukingeni. Ntahangwa iko huko mwenyewe, mko mwenyewe, tazameni mgongo wangu. Sasa wewe unayatupia huko katikati ya miguu. Ngoja niteremke hapa nikuonyesheni ni elimu. Ametoka wengine mfumo, wengine anakosha miguu ya bisaka, alafu anasomea ile maji, anasema kama mtu akuyanywa anageuka kafiri. Iko barabara ya ile barabara ya 5 samani, Wanamuita Kadaria, anafanya hivi, mnaniona ndango iko mwenyewe mko nini, yale mawe anatupia huku yote matatu, alafu hicho kipande kiko na unwani pale, kumziba mtu, kipande cha kumziba mtu haja ndogo. Unamziba mtu haja ndogo, wewe si mchawi. Mtu akiziba haja ndogo sasa kuweka soni au anakojolea mkatio. Alafu hicho kipande kina mwiko, sikieni mwiko wake. Usijifuniki shuka miezi mitatu, baridi itakuwa, utaugua pulmoni. Waganga eteneka miguu yake mbeseni ya plastiki, anaiosha, alafu anasomea yale maji ruqya. Mtume msafi alikuwa ananuka mwili wake ananuka mafuta uzuri, manukato. Mtume swalla sallama hakuweka miguu yake kwenye beseni asome awape maswahaba wanywe. Mtume wa Mungu. Sasa huyo fetisher mfumu anakosha miguu yake. Waislamu mtaangamia, mtaangamia. Huyu ni ukafiri juu ya ukafiri. Nilipendelea Waislamu na kutangazieni baada ya hutuba yetu ya leo tufikia jioni mwisho, nataka nikutoleeni dua ya kuombea mtu mwenye maupepo mashaitani amemkamata au karogwa. Qur'ani peke yake ndiyo ilitumika zama za Mtume. Nitamuomba yule mwenye kutepu hii ruqya aitepu fasi yake peke yake. Waislamu wote kwenye Ijumaa na wengine kawaelezeni, waambieni wasendi barabara ya ine, wanakwenda kuuza Uislamu wanarudi na ukafiri. Wasendi barabara ya tano kwenda kunywa maji ya mtu anakosha vizaka. Leo maradhi ni mengi, msiji kunywa maji ya mtu ambaye ana virusi vya ukimwi, mtakufa mjui ukimwi mmeutoa wapi. Tumefanya lisansima, tumekutana watu wengi wamekufa na ukimwi, sio wazinifu. Tumekutana watu wengi wamekufa na ukimwi, wake zao wanawapa wale wakosha maiti, wanawapa pesa, mkikosha maiti yale maji mnakamua ngama maiti, uniwekee mkachupa uniletee. Wanadai hivi, yale maji anayekoshwa maiti ngama, anakamliwa ngama, huwa maiti anainua kidogo hivi, anafunya matumbo tumbo. Ule wakati wa kufa Waislamu, sakarati mauti ni nzito. Kuna saa mtu macho yanampanda, roho inapanda, mishipa ya koo, haja kubwa inataka kumtoka, inaishia njiani, kisha kufa. Ukishika tu hapo unasikia pu pu pu. Mwakile kenye wakosha yako pale msikitini. Sasa niambie, wanawake wa rozi, wauaji, wawero, wanawake wa dini, anasema wamzolee yale maji ya ngama ampe mme wake. Akishampa yale maji, kina kama vile kimaiti kiko tu. We nikoshe miguu, ndio madam. Beba mtoto, nataka kuswali madam. Hapana, utaswali swali Mungu swala inaishaga. Kinakuwa tu kianaume tu kilofu. Huu mwezi mshahara wote utanipa, nyumba ya mama ilianguka, kinatoa tu. Utakula utakopa. Anakuweka we uwe pazia ya ndani, rido ya ndako. Kumbe anakupa ya maji, anakuua. Unakula mle kwako vidudu vya urusi, virusi vya ukimwi, ukosefu wa kinga mwilini. Ukimwi, ukosefu wa kinga mwilini. Enyi kina mama, acheni kuwapa waume zenu maji yaliyokoshwa maiti. Wewe unataka ageuke maiti, atakufa na ukimwi, na wewe atakuambukiza, atakuambukiza na wewe. Sasa leo anakuja mtu haswali msikitini, haswali swala watu wanasema Waswahili kwamba mama she, mbona wewe unamlaumu tu, hasaidiaji watu.
Mbona umsifu kusaidia? Anachanga haki na batili. Hiyo ni mwendo wa Mayahudi, wanachanga haki na batili. Sio mtu awafanyie watu ruqya za Qur'ani na anawapigia ramli za majini. Ya ahla alkitab lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, enyi mliopewa kitabu, mbona mnachanga haki na batili? Ruqya sahiha. Leo nitakusomeni ruqya za Mtume kwa mtu musabu bilaini wal mwenye alisibo na majini au uchawi. Mtume ametuwekea ruqya sahihi, sio kuyauliza majini, sio kupiga ramli ya simbi au ya kutafuta waliokufa. Mweye mnaruka mipaka. Yuko mtu anasema mama mama, wanamtaka nini mashekhe? Hiyo ni habari imetokea hii wiki Waislamu. Mama wengine swali na kuambieni, mama walikuwa kwa ngambo ya ndahangu, ndio zokezi habari. Mama Sheikh Yusufu ametuwekea wazi yeye na Sheikh Ali Sompo. Allahu Akbar. Ule mfumo wa baba Raine, mama kumbe anatutia mukafiri. Nani huyo? Si yule baba Raine namba moja, yule anasaidia watu wengi sana. Akasema hapana, vile vyote wamebaini wakina Sheikh Yusufu kama ni shirki akbar, ni uchawi. Sikieni mwenda wazimu Waswahili, mko aje jamani, rejeni kwa Mungu. Una vile alisema Sheikh, kila shekhe ana yake. Sasa yeye Sheikh Yusufu ana yake. Ule akauliza Sheikh Yusufu ana yake ya wapi? Sikilizeni Waislamu Waswahili, mama Sheikh Yusufu alioa mtoto wa miaka 8. Inna lillah. Akatokea mtu asema, mama wewe kwa harusi ya Sheikh Yusufu ulikuweko? Wanasema kila lisemalo liko lenyewe kila lisemalo liko. Inna lillah. Mtajua kesho watuozea darasani insha Allah tukiwa hai kesho mtasikia baadhi ya mambo tu walisema. Naona aibu kukuambieni nayo. Kama Uislamu amechanganyikiwa sijui nini. Siwezi kuyasema mimi wallahi. Inatosha mtu kuwa mwongo kusema kila lile analolisikia. Lazima litoke kwenu mwewe wenyewe ndio nitalisema. Barabara ya pili nilijizuia hapa kwenye Ijumaa silisemi, wale watahudhuria kesho insha Allah tukiwa hai katika kipindi cha masuala watalisikia, linachekesha sana. Ni vichekesho kama vile vya Shia. Hivi tumeshaanza Shia. Shia inavunja rekodi. Jana tupumzika mchana wala nini, mbele walikuwa wapigi kelele pale tarehe 10. Hivyo wamepata kibali rasmi kutoka kwa viongozi wa Kiislamu. Hivi sasa wana nguvu mpya, na wana nguvu mpya hata kiuwezo. Mbele walikuwa wanategemea tu nani? Iran. Hivyo wanategemea kwa Saddam. Saddam alisha walitoa maadui wa Uislamu walitoa kule Saddam wakaweka Shia. Sasa Mungu ameshaweka Shia. Sasa hivi tuna vita kubwa. Ile petroli yote ya Iraq na Iran inakuwa iko miongoni mwa Shia. Wana nguvu mpya. Hivyo wako wanatoa scholarship kuwapeleka vijana wa Kiislamu wende wakasome Ushia. Hivyo wamekuja na vitesi kali, wana nguvu kali. Mwe kwa Kabuyenzi wote mkusikia jana tangu asubuhi, Hussein Hussein, wameweka mamikro juu, wameongeza mapi sauti. Niko kubiro jana saa 10 sielewani biro, walikuwa katika ile sikukuu yao ya Ashura, siku ambayo aliuawa Husaini kule Karbala. Hawa walikuwa wanaogopa kwenda msikitini kwao kumlani Abubakar. Sasa hivi wanakuwa wanamlani Abubakari katika misikiti yenu nyinyi wa Sunna. Wanakuja shekhe na hii, si mnajua hii alikuwa mwanamke mwezi uliopita kwangu, alisikia kama ni mawaidha yangu, Amisha aliolewa kwa alimuoza na Shia, ameshazaa watoto hawa wane na Shia. Aliposikia darasa hapa akaenda kumwambia mama, kumbe mmeweza kwa kafiri. Kafiri gani? Amepita kwa mashehe wa Bujumbura, kama wakiwa wadogo ni mashehe 7, wote hawakuelewana. Huyu anamwambia kachike, mwingine anamwambia hapana, usiachike ni mume. Huyu anamwambia mashia Waislamu walikuwa Maka, huyu anamwambia makafiri, anachanganyikiwa. Ndio akaja kwa Sheikh Yusufu sasa. Mwe mashehe amwekee kitu kimoja, mimi mnanichanganya, sijui niamue aje. Mimi mume wangu ni Shia, Shia Ithna Ashari yenye maimamu 12. Hivi Shia imepamba moto. Kuna mtu mmoja aliletewa ripoti kamili, alikuwa anazungumzia wapiga ramli kwa majini wa barabara ya ine na Jabe. Kuna mpiga ramli wa Jabe. Sheikh Yusufu hamsemaji ule wa Jabe, anamkazania huyu tu. Kulluhum millatu wahid, wote ni mila moja. Huyo barabara ya tano kwani shamsema leo namsema, kamwambieni Sheikh Yusufu anasema wewe unakufurisha watu, wewe mwenyewe ni kafiri, unaonyesha watu uchafu, Uislamu ni usafi, acha kutia miguu kumaji, unayasomea maji, unawapa watu wanywe. Alafu sikieni balaa, anasema mwenyewe akunywa hayo maji yeye ni kafiri. Kama ukunywa maji ya uchafu wa miguu yake ni kafiri. Kwanza mwe mnahangaika kuendea watu wachawi wasomee maji hawana kabuli. Mungu akubali dua zao. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anakubali dua za wacha Mungu. Leo nitakuwekeni ruqya. Nimetembea hata Rwanda, Waislamu wengi wanakazania, wananunua kanda za Saudia za ruqya, Surati al-Baqara aya 286, mara Fidesi achukue, mara achukue Sirimu hivyo. Sasa tunataka kuwekeni wali ndani ya sahani, tuchague katika Bakara zile aya za ruqya tu, hapana zingine. Surati al-Baqara yote sio ruqya. Wao wanatumia ile hadithi ya Mtume, nyumba inayosomwa ndani yake Surati al-Baqara mashaitani hukimbia siku tatu. Sasa kuna dua zilikusanywa ndani ya Qur'ani, sio Yusuf. Mtaziona kusaidia moja. Tulitoa CD zamani, alhamdulillah, ziko za ruqya, watu wengi walijitahidi, lakini CD tutatoa yeye inakusanya ruqya za ndani ya Qur'ani nzima. Sikuombeni hela. Mfumo alikwambieni barabara ya ine. Sasa hata mnasema jamani, hiyo ruqya ya bure ilitoka wapi? Pale kwa kuna bomba. Haya, asikuombeni 10,000 kama mimi na 300,000, anashindwa kuombeni hata 200 za bile yalipaji maji. Wajinga wanasema, lakini ndio kweli. Sasa leo wako Waislamu wanacheza mchezo wa mtete, almunajimin, wanaagua kwa nyota, wanaagua kwa nyota. Nyota zikikaa hapa hivi utaugua, kama alikuwa afanya kwa Nabii Ibrahim. Zikiwa hizi sita ziko huku, bahati yako mbaya. Wao wanaitwa almunajimun, wenye kupiga ramli ya nyota. Na pako wengine watariqu bilhasa, wenye kupiga ramli Waislamu kwa kutumia changarawe na punje punje mambegu. Hawa hata mimi bado ningali mdogo, sijasoma dini. Kuna siku moja alikuwa mzee wetu mmoja, watu wa zamani ndio nimekuwa nafika, akaibiwa furushi yake ya franga, aliweka majani, akasahau fasi penye aliiweka, akatupeleka kwa mtu mmoja kwa anamuita Rutoke. Rutoke katika Kirundi ni kidole. Amefunga na nini kakamba pale, alafu zimetungwa zile nisi kama vile ushanga, zinaita zinapangwa, anashika ile kamba hivi, Zungusha kana kwenda, unataja jina la mtu Isa, siwe vuga undi, unataja wengine Yusufu, anapanda. Sasa ule atakuwa na bahati mbaya, anakarusha kwa nguvu, kanfa kanasema kule huyo lele huyo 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 lele. Shaka utambu, utapata balaa, utarudisha hela yangu. Mimi sikuchukua siramli na kuona watariq bil asa atiara, na wengine wapiga ramli kwa tiara, yani kwa kumrusha njiwa. Hizi nikuelezeni, hizi ni aina za ramli zote, kwa ashabu ramli, ramli ya aina yoyote. Kuna wengine wakata mistari chini kama alikuwa anavyotumia Nabiiullah Idris. Kuna waganga wanawadanganya watu, angata mistari hivi kama vile kile kibariko watoto wanachezaga, ikidumbukia huku ni kweli, ikiwa hapa sio nini. Wakafu anakuambia dalili Mtume Idrisa alifanya. Mtume Idrisa ilikuwa kwake haswa ni muujiza, kama ikuwafiki ile khatu yake analetewa wahi kwamba sio kweli. Sasa wewe unaletewa wahi na nani? Si ndio nikuelezeni siku ya Ijumaa, yule mchimbwa mtumia majini, kama ikiwa jini namdanganya atajuaje? Na yeye jini alioni. Hili jambo ni haswa kwa Idrisa, na kutumia majini ni haswa kwa Nabiyullahi Suleiman, na dalili ni zile aya nikusomeeni, sio maudhui yetu ya hutuba ya leo. Hutuba ya leo ni ramli kwa majini, kutumia majini au kutumia mambo fulani, sijui mizimu, vitu gani, aina yote ujanja ujanja, kujua mambo yalifanyika wewe hauko. Anawapigia watu ramli wako Kanyosha, anawapigia watu ramli wako Shanike, wanakuja kuomba. Mama yako kule Shanike kule mnaishi, yeye ndio alikuweka nyoka mguuni. Si nikwambieni siku ile. Kwa hiyo unasema mama ataniona leo, anataka kuniulia nini? Nitaenda kununua kisu uchomane na mama yako. Akaja mtu yeye, kumbe bwana ndio mambo yalipitika Shanike. Haya, mimi nakuja shehe, wewe uko mpiga ramli nini? Naanza kumtuhumu nini? Mtepo wanamtepo hapa hapa, ajui, anakuja kujua nyuma, ndio maana ile kanda haitoki, iko na aibu. Alinitepu mimi sikujua, ndio aibu yake. Tungemtepu anajua, haingekuwa aibu, lakini tulimtepu ajui. Kwa hivyo Waislamu, haram Muislamu kwenda kwa mpiga ramli wa aina yoyote, atumie mizimu ya wababu kama wanavyodai, atumie waliokufa, atumie mizimu ya Kirundi Biaga, au atumie mizimu ya Kinyarwanda. Kuna mizimu ya Kinyarwanda. Sasa nimesafiri Rwanda, niliiona kama vile vile Biaga, lakini yenyewe ni ya Kinyarwanda, Nyabingi. Wanyarwanda wanajua. Hii safari ya mwisho yuko katika msikiti wa Natrakoli, nilikuwa natoa darasa, wakamleta mgonjwa wa Nyabingi, ile mizimu imempanda iko kichwani. Ule msikiti wakamlaza pale nyuma, akasema mwende mkaite abamenyi, ndio wanadamu wanaitaga mashekhe. Wakaja, shekhe, wanatafuteni huku, wakafikiri ni misaada ya hela. Mashehe siku hizi wako na tumbo ndefu sana, kutoka wasema harumugwa nikizaria Mungu ile ni nini? Shekhe, mwa mnatembea na autoblende shekhe, mnatembea na karshikovi shekhe, unakimbia adui. Wakasema reka arumushe yavyo Burundi. Nikamwambia, wakaja kuniambia pale, nikamwambia twendeni kamuone. Yuko pale ho ho he mizimu. Ni huyo aseme yeye, mkamateni mgeuze kule. Wakamkamata. Nataka kumgusa hivi, naona ananiogopa. Mama rira. Kamate. Nikamfanyia ruqya. Wanyarwanda, niko Burundi miaka 30. Kwenda Rwanda siku moja. Wanyarwanda wameshinda juhudi ya dini. Ile hii ruqya nitakusomeeni. Wallahi imebaki karibuni kwenye ikiwa ndogo, nafikiri ni simu 10 na zaidi sikuzihesabu, Wanyarwanda wakaitepu ile ruqya. Leo watu wanahangaika kuliwa 300,000, 10,000 za consultation na soro. Mbele ilikuwa kwenda kumuona ni 4,000 hivi, kama ilipanda 1,000 sijui. Sasa kwenda kwa mfumu kumuona 10,000, Waislamu mwe mkoaje? Hana apare, hana nini. Dhaufa talib wal matlub. Hii aya katika surati Al-Hajj, amedhofika muombaji na anaenda kumuomba mwenyewe dhaifu. We dhaifu unamwomba dhaifu. Nini maana hii aya? We mwenyewe unahitaji shifa, upone, unamwendea nataka uniponyeshe. Yeye aponyeshi mtu, ni sababu. Na yeye anakwambia na mimi na haja hii nyumba napanga, nakula na mke, nipe 300,000, nipe nikupe, nipe nikupe. Dhaufa talib wal matlub, amedhofika muombaji na anayeombwa. Tayib, Waislamu, masala ya ramli Qur'ani imeeleza kwa upana sana ramli. Ili kichwa cha maudhui yetu ya leo, mada yetu ya leo, nahyu an ityani alkuhan.